Wazazi wa wanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Ula wameridhia watoto wao kukaa kambi ya miezi 4 itakayogharimu zaidi ya milioni 30 kwa ajili ya mahitaji ya chakula na mahitaji mengineyo. Kambi hiyo ni kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wa kumaliza elimu ya sekondari ya kidato cha nne. Kabla ya maridhio hayo, baadhi ya wazazi walihoji juu ya usalama kwa wanafunzi na mmomonyoko wa maadili.
Kuna usalama gani? Sasa hivi kuna swala la ushoga limeenea na mashule na vyuo, ndio masuala yanakofanyika sana masuala haya. Mimi ili nikubali, naomba hebu kwanza nielezwe na nihakikishie usalama wa wanafunzi utakuwaje.
Jambo sio geni. Mwaka juzi 2021 tulifanya, mwaka jana tumefanya, na hali ya ulinzi na usalama ilikuwa rafiki, hakuna madhara yaliyotokea, ukiachilia changamoto ambazo ni za kawaida. Hata mtaani nako kuna changamoto, hata nyumbani nako kuna changamoto.
Mkuu wa shule ya sekondari Ula, Mwalimu Kinasha, aliwataka wazazi kuacha kuwadekeza watoto kwa kutaka kuishi maisha ya hanasa wawapo kambini.
Kila mzazi atatoa shilingi 10,000 kwa mwezi. Ufafanuzi tuliotoa hata kwenye barua zenu mlizoletewa nyumbani, tulisema hivi, ile 10,000 itakuwa ni pamoja na kugharamikia shughuli za patron na matron. Patron ni mlezi wa watoto wa kiume, matron ni mlezi wa watoto wa kike. Wapeni magodoro madogo yale, na tuambieni mkanunue magodoro mapya. Kama nyumbani liko godoro, hata kama lilishakojolewa na mdogo wake, lije hilo hilo. Sisi hatutaki urembo hapa, haji kulala hapa. Kambini ni sehemu ya maandalizi, na mtoto ambaye yuko conscious enough, muda wa kulala ni mdogo kuliko wa kusoma.
Recho Sombida, diwani wa viti maalum tarafa ya Kondoa mjini, aliwasihi wazazi kuacha mwenendo wa kuwashauri wanafunzi kujifelisha na badala yake wafanye vizuri, kwani serikali ipo inatoa mikopo ya elimu ya juu.
Sisi katika mkoa wa Dodoma, mtoto wako akifaulu vizuri, kaenda 5 na 6, vyuo vikuu tumepata 100% ya mtoto wako kupata mkopo. Unataka Mama Samia akupe nini? Na ukienda kwa upano ukasema mtoto asije kambini, kwa mfano, sisi hapa tumekubali. Kule njiani anakutana majaribu mangapi? Huyo mwalimu wa tuition anaenda kumfundisha, anamwambiaje? Wewe unajua maneno gani huwa anamwambia? Wewe unakaga hapo. Lakini mimi nadhani usalama huko huku, ndio maana nimeuliza jumuiya ya wazazi iko wapi? Ituangalizie watoto wetu, hata kama kutakuwepo na walinzi, kuna pato na matroni, lakini hawa ni watu muhimu.
Maono haya ya kuweka kambi kwa sababu watoto wetu wengine wako chini kielimu. Alafu tumeona kwamba watakapobaki nyumbani matokeo yake watoto hawatafanya vizuri. Kwa sababu mimi nitakaa nyumbani, nitamtuma mtoto nenda kaniletee hichi, wakati wenzao wengine wanajitahidi kusoma. Alafu watoto wa sasa hivi tusiwaamini sana, kwa sababu mtoto unapomwambia ingia ndani kasome, atashika kitabu asomi, matokeo yake atakuwa tu ana tazama tazama picha picha, anaingia analala. Unajua mtoto wangu anasoma, kumbe hasomi. Lakini anapokuja kambini kuna ushirikiano na wenzake, watakaa group, watasoma, na walimu wetu tunawaamini watakuwa wanafundisha vizuri na watawafuatilia watoto.
Kutoka katika shule ya sekondari Ula, mimi ni Niza Mafita.